Mali za mfanyabiashara Taufiki Salum Turki zitalazimika kupigwa mnada iwapo atashindwa kukamilisha kulipa deni la kodi ya shilingi milioni 308.5 baada ya kuingiza gari aina ya Benzi Januari mwaka huu. Hayo yameelezwa na Naibu Kamishna Mamlaka ya Kodi na Mapato Tanzania TRA Zanzibar, Juma Bakari Hassan, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Kinazini baada ya maombi ya kulipa kidogo kidogo kukataliwa.
Mdhamana wake naye ametujibu, ametaka baadhi ya ufafanuzi nyaraka zinazotumika. Kwa hiyo naye tunampelekea, na yeye mwenyewe pia akatuandikia, mhusika akatuandikia kuomba alilipe amount hiyo kwa installment mwishoni mwa mwezi huu uliopita wa 9. Na sisi tukamwambia kwamba kwa hali ilivyofikia na kwa nature ya mzigo wenyewe ulivyo, hakuna tena installment, kwa hiyo anatakiwa azilipe immediately. Kwa hiyo bado jukumu liko kwake yeye, lakini na kwa mdhamini wake aliyodhamini utoaji wa mzigo, kwamba wanatakiwa wazilipe. Sheria inatoa njia tofauti tofauti za kukomboa kodi ambayo imeshindwa kulipwa ndani ya muda. Unaweza kuchukua fedha ambazo zinafahamika kutoka kwa mtu ambaye anamiliki fedha kwa niaba yake. Unaweza kushikilia mali yake. Kwa hiyo mojawapo ya njia hizo zinaweza zikatumika iwapo atashindwa kukomboa, atashindwa kulipa ile kodi ambayo imedaiwa. Ana dhamana kutoka taasisi ya fedha ambayo ina mamlaka ya kudhamini. Kwa hiyo na tuliwasiliana nao kama tulivyosema mwezi uliopita, na wao wametujibu, lakini wametaka tu ufafanuzi wa baadhi ya masuala, na tumeshawapatia huo ufafanuzi kuhusiana na hilo deni lenyewe. Kwa hiyo hatua zinaendelea.
Akizungumzia sakata hilo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum amesema wahusika tayari wameandikiwa barua na wanatakiwa walipe kwa pamoja kiwango walichotakiwa baada ya maombi ya msamaha wa kodi kukataliwa na wizara. Serikali ya awamu ya 8 ikiwa chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imeamua kuziba mianya ya ukwepaji kodi kupitia miradi ya uwekezaji vitega uchumi Zanzibar.